Kufuatana na uwanja ina majani nyingi, alafu ukikimbia kama unajama hivi tulipata tabu, alafu na hali ya hewa ya hapa ilikuwa inatusumbua sana kupumua, tulikuwa tunapata shida sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ile goli ya kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili tukamalizia mechi. Sasa hivi mimi ndio naongoza ufungaji bora, sijajua hata kujua. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupambana na timu yetu kupata matokeo, kufurahisha wananchi, waendelee na unbeaten yetu.
Kama Mayele hivi ameshtuka sasa hivi mimi ndio naongoza. Goli na wale bwana huko Haya.
Anajifanya kama alikuwa hajui. Mimi najua anajua. Mshambuliaji lazima ufuatilie namba. Sababu wakati unaingia katika huu mchezo Sixtus Sabilo kutoka Mbeya City ndo alikuwa anaongoza akiwa na goli 7.
Okay.
Kwa hiyo Mayele unatazama katika michezo miwili amefunga goli 5. So kabla ya mchezo wa juzi dhidi ya Singida alikuwa na bao 3. Ina maana alikuwa kazidiwa bao 4 na Sixtus Sabilo. Lakini leo tunavyozungumza yeye anamzidi Sabilo goli 1. Hata Sabilo mwenyewe kuna wakati labda alikuwa anakaa chini anasema hawa kina Mayele wamekwama, wa msimu naweza nikafanya jambo, naweza nikabeba kiatu.
Nakuwaje?
Lakini ukimtazama muindaji ambaye akiingia msituni lazima arejee na nyama kaamka, we mwenyewe unatishika, unaogopa kidogo.
Sawa. Tupate nafasi pia kusikia sasa kwa wananchi wenyewe kupitia kwa afisa habari wao na mawasiliano Ally Shaban Kamwe. Amepata ushindi mwingine tena leo, unbeaten zinazidi kupamba moto. Ally Kamwe.
Ushindi wa leo tumeupokea kama tulivyopokea ushindi mwingine ambao huwa tunashinda kwenye michezo yetu. Huu ni ushindi ambao umeleta heshima kwenye mpira wa Tanzania. Kwa nini umeleta heshima? Ukiangalia msimamo wa ligi sasa hivi, kinara wa ligi ni Young Africans. Ukienda kuangalia msimamo wa wafungaji bora ni Fiston Mayele. Hiyo ndio standard ya mpira hii inabidi itengenezwe. Sio tu mtu anaamka huko anapata goli zake mbili tatu anafikiri anaweza kukaa pale kileleni na Fiston Mayele akiwa anacheza ligi hiyo hiyo. Kwa hiyo hii ambayo imetokea leo ni standard ambayo inabidi iishi kwenye mpira wa nchi hii. Yanga aongoze ligi, Mayele aongoze kwenye ufungaji. Twende sawa bwana Mkule.
Hii tafsiri yake ni nini sasa?
Tafsiri yake hii, tumedhamiria kwenda kutetea ubingwa wetu ambao tulitwaa msimu uliopita. Ukiitwa bingwa mtetezi, lazima ukiingia kwenye pitch uonyeshe kwa vitendo kwa nini wewe una deserve kuitwa bingwa mtetezi. Hii ndio Young Africans ambayo imecheza leo licha ya uchovu ambao iko nao, safari na kila kitu, lakini umeona commitment ya wachezaji kuhakikisha timu inaokota alama tatu. Hii ndio standard ambayo kila shabiki, kila mwanachama Young Africans anajivunia nayo kwa timu yake.
Baada ya kufanya mauaji hapo Liti mkoani Singida, ratiba yenu inasemaje?
Umeita mauaji,
Mmefanya mauaji, si mmewatandika watu bao 2 kwa mshangao?
nikwambie umenifurahisha, umeita mauaji. Ratiba inayofuatia tuna mchezo wa nyumbani dhidi ya Mbeya City. Mchezo huu ni mchezo ambao tunakwenda kuionyesha dunia kwamba ukiondoa Arsenal pale London ambayo ilicheza michezo 49 kwenye Premier League bila kupoteza, Tanzania kuna timu nyingine inaitwa Yanga ambayo inakwenda kusaka rekodi ya michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana dhidi ya Mbeya City ambao wananchi wanataka tutume salamu duniani kwamba kuna Arsenal alafu kuna Yanga kwenye rekodi ya unbeaten michezo 49.
Yote kwa yote, kikosi kinarejea muda gani sasa Dar es Salaam?
Tunaondoka Singida usiku huu, kikosi kitalala Dodoma. Dodoma kesho inshallah asubuhi tutasafiri kurudi Dar es Salaam. Muda rasmi wa kufika tutaendelea kujulishana kupitia kwenye platform zetu za application na website ambazo wanachama na mashabiki wangu wamekuwa wakizifuatilia.
Ujumbe wowote kwa wananchi?
Waendelee kuenjoy hii timu yao imeshafikisha michezo 48 bila kupoteza. Waendelee kuenjoy, hakuna kingine cha kuambia, wale raha, wale raha wananchi.
Haya, wananchi mnaambiwa mle raha tu, mle raha tu, unbeaten hizo zinaendelea, lakini pia nia na madhumuni ya wananchi Yanga ni kutetea ubingwa wao.
Anatamba huyo Ally Shabani Kamwe anatamba sana.
Hans, ndo muda wao wananchi.
Ndo muda wao.
Nkane anaitenga kwake tena Mayele. Mayele!